إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فقد روى الإمام النسائي رحمه الله تعالى في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. أيها الناس عباد الله، يقول عليه الصلاة والسلام وهو يبشر أمته ببشارة عظيمة جليلة، anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwabashiria umma wake kwa bishara tukufu, bishara ya hali ya juu, biqudumi shahri Ramadan almubarak, kwa ujio wa mwezi wa Ramadhan wenye baraka. Faqala alayhi salatu wassalam wa huwa fi shahri Sha'ban, ataakum Ramadan. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa yumo ndani ya mwezi wa Sha'ban, akiwabashiria umma, ataakum Ramadan, umekujilieni mwezi wa Ramadhan, akiwa na maana unakaribia kuja mwezi wa Ramadhan. Shahrun mubarak, ni mwezi uliobarikiwa, kathirul khair fi, na khairi nyingi ndani yake mwezi huo. Faradha Allahu alaykum siyama, amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu kufungwa kwake mwezi huo. Aslu hadha min qawlihi jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na asili ya maneno haya aliyoyasema Rasul alayhi salatu wassalam Faradha Allahu alaykum siyama ni aya ya Allah tabaraka wa taala alipoifaradhisha funga ya Ramadhan, alipowaita waumini akawanadia kwa jina la imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, kumefaradhishwa juu yenu funga, ay aujaba Allahu alaykumus siyam, amewajibisha Allah juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo alifaradhisha Allah jambo la funga kwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Wa la'alla fi haqqi Allah ta'ala tufidu at-ta'lil, na neno la'alla katika haki ya Allah hufidisha at-ta'lil, ay li ajli, kwa ajili ya nyinyi muwe wachaji. Allah amefaradhisha funga ili muifunge nyinyi, na mwisho wa kufunga kwenu mufikie lengo la kuumbwa kwenu. Ya ayuha nnas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la kuumbwa kwenu ni takwa. Kuingia kwa mwezi wa Ramadhan na kufungwa kwake mwezi wa Ramadhan sababu naili ghayat khalqi almakhluqa, ndiyo sababu ya kufikiwa lengo la kuumbwa viumbe na Allah tabaraka wa taala. Yaqulu al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah ta'ala عند هذه الآية يخبر الله تعالى، يخبر تعالى، anatoa habari Allah Ta'ala mukhatiban lilmu'minina min hadhihi al-umma, akiwahutubia waumini wa ummahu wa amiran lahum bisiyam, na anawaamrisha jambo la funga. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, amiran lahum, anawaamrisha jambo la funga, anawahutubia khitab khas lilmu'minin, na anawaamrisha amri ya wajibu, wa amiran lahum bisiyam, anawaamrisha kufunga. Kisha al-Allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fafassara maana as-siyam, akaifasiri maana ya funga. Faqala rahimahullah ta'ala wa huwa al-imsak 'an at-ta'am wash-sharab wal-wiqa' biniyatin khalisatin lillahi azza wa jalla. Na jambo la funga ni kujizuilia kula, kujizuilia kunywa, kujizuilia na jimaa kwa nia safi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lima fihi, kwa yale yaliyokuwemo ndani ya funga, min zakati nafsi, kutokana na kuitakasa nafsi, wa taharatiha, na kuitoharisha, wa tanqiyatiha, na kuisafisha nafsi, min al-akhlaqi ar-radi'ah wal akhlaqi ar-radhila, kutokana na mambo mabaya, kutokana na tabia chafu. Faman dakhala Ramadan wa akhraja Ramadan wa baqiya kama kan faqad khasir wa khab. Ambaye ameingia Ramadan na akatoka Ramadan akabakia kama alivyokuwa, amekula hasara huyo na amepotea huyo. Raghima anfu rajulun dakhala alayhi Ramadan thumma insalakh falam yughfar lah, kama qala alayhi salatu wassalam. Ameangamia na kula hasara na amedhalilika yule ambaye imeingia Ramadhan na ikaondoka Ramadhan kisha hakusamehewa wala hakubadilika. Ramadhan ni tarbia, Ramadhan ni malezi, kulliyatu taqwa wa tarbiya, ni chuo cha malezi, ni chuo cha taqwa.
Atakayeingia Ramadhan akajiandaa vyema na mwezi wa Ramadhan na akaitekeleza siamu yake ala hayati, na akatoka hali ya kuwa ameisafisha nafsi yake, huyu amefaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Al-Imam Ibn Kathir, jambo la funga yapatikana zakatun nafsi wa taharatun nafsi wa tanqiyatun nafsi min al-akhlaqi ar-radi'ah wal akhlaqi ar-radhila. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, kama awjabahu alayhim, kama vile ambavyo Allah amewajibishia al-ummatu al-muhammadiyya, faqad awjabahu ala man kana qablahum. Jambo la funga Allah alilifaradhisha kwa wale waliopita kabla yao, falahum fihi uswa, wao al-ummatu al-muhammadiyya wana kiigizo kunako jambo la funga. Wao sio kioja, wao sio wa mwanzo. Walaisa ta'diban lahum, sio kuadabishwa, bali ni kulelewa nafsi zao. Walitangulia kabla yao na walifunga funga, wanao wao kiigizo chema katika hili. Faliyajtahid haula, wajitahidi hawa al-ummatu al-muhammadiyya fi adai hadha al-fard, kwa kuitekeleza faradhi hii akmala, kwa ukamilifu zaidi, kwa ukamilifu zaidi mimma fa'alahu ulaik, kuliko vile walivyofanya wale waliofaradhishiwa mwanzo. Hayo ndiyo aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam mukhatiban ummatahu, ataakum Ramadan shahrun mubarak farada Allahu alaykum siyama. Thumma qala alayhi salatu wassalam, وتفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم. Mwezi huu wa Ramadhani hufunguliwa ndani yake milango ya pepo, hufungwa ndani yake milango ya moto. Ahlul ilm walipoeleza maana ya ibara hizi, alfathu biabwabi aljanna walghalqu biabwabi an-nar, faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, alfathu walghalqu almadhkuran fi hadha alhadith ala alhaqiqa, kufunguliwa milango ya janna na kufungwa milango ya moto kulikotajwa ndani ya hadithi hii, ala alhaqiqa, ni kwa uhakika, la majaz, ni maana alhissi, sio maana almanawi, ni maana hisia. Hufunguliwa kwa hisi milango ya janna ikawa wazi, na hufungwa milango ya moto. Haya ni kuwaamsha nashat waja wema kunako kuitafuta pepo na kunako kujiepusha na moto. Waqad qil, na pakasemwa, alfathu walghalqu almadhkuran fi hadha alhadith, alfathu mazidun lifathi maslakin min masalik alkhair, walghalqu lighalqi mazidun lighalqi maslakin min masalik alshar. Kufunguliwa kulikotajwa ndani ya hadithi hii ni ziada ya maneno, ikiwa ina maana kufunguliwa njia za kheri ndani ya Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala yubayyin wa yurshid masalik alkhair, Allah anabainisha na kuongoza na kuelekeza maslaki ya kheri, mapito ya kheri Akazidisha ndani yake al-a'mal na pakazidishwa ndani yake athawabu wal ajr. Kadhalika kufungwa milango ya moto kulikotajwa katika hadithi hii, muradi wa Rasul alayhi salatu wassalam mazidun lighalqi maslakin min masalik ash-shar, kufungwa mapito ya shari ndani ya Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala huzijalia nafsi zikawa na hofu ya Allah tabaraka wa ta'ala. Mmoja wao akiwa amefunga hujizuilia kutokana na yale ambayo humkera Allah, bali hujizuilia na yale yaliyo ya halali kabla ya kuharamishwa kwa muda maalum. Ndani ya Ramadhan kumeharamishwa al-akl wash-shurb wal-jima' fi nahari Ramadhan, kumeharamishwa jambo la kula, kumeharamishwa jambo la kunywa, kumeharamishwa jambo la jimaa katikati ya mwezi wa Ramadhan ndani ya mchana wake, kwa yule ambaye anastahiki kuifunga na amekamilisha shurutu za siyam, ashurut shurutul wujub was-sihha. Pamoja na kwamba huyu chakula chake anakijua kilipo, kinywaji chake anakijua kilipo, mkewe na ahli yake anamjua alipo, lakini anajizuilia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huku ni kufungwa maslaku shar, sikwambii katika mambo yaliyoharamishwa kwa asili yake. Na kunako kufunga milango ya shari, faqala alayhi salatu wassalam, watughallu fihi maradatu shayatin, na ndani ya mwezi wa Ramadhan hufungwa mashaitani. Ibara hii wanawachuoni wakasema maneno mengi juu ya maana ya kufungwa mashaitani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nini maana maneno haya? Ikiwa mashaitani wanafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lililo la sawa ni kutokuona maasi na shari zikitendeka ndani ya Ramadhani. Lakini haya yanapatikana ndani ya Ramadhani. Watu wanafanya maasi ndani ya Ramadhani, wanafanya shari ndani ya Ramadhani. Nini maana tughallu fihi maradatu shayatin? Yamesemwa mengi ya maneno. Wapo waliosema ni kule kufupilizishiwa shaytan kunako jambo la kuwapotosha waja wa Allah tabaraka wa taala na kutokuwapambia shari. Na wengine wakasema hufungwa wale ruasa, viongozi wa kishaitani waliopetuka mpaka katika mashaitani, na wakasema mengine waliosema mengine. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala akaja na maneno yaliyokaa katika mstari wake, faqala rahimahullahu ta'ala, maana taghlilu ash-shayatin wa tasfidu ash-shayatin ani as-saimin, mashaitani hufungwa kutokana na wafungaji. As-sawma, wafungaji wafunga, alladhi, ambao funga hii iliyozuiliwa na shaitani ni ile funga ambayo hufidha shurutu, zimehifadhiwa sharti zake, waru'iyat adabuhu, na zikachungwa adabu za funga. Kwa maana Allah tabaraka wa taala atawazuilia mashaitani kuwapotosha wale waliofunga funga ambayo imekamilishwa na kuhifadhiwa sharti zake. Yule ambaye hakuhifadhi shurutu siyam, hakuna kufungwa kwake shaitani, na hawa ndio wale ambao hufanya maasi. Waru'iyat adabu, na zilizochungwa adabu siyam, Lisiyam adab, funga ina adab zapaswa kuchungwa na kuhifadhiwa. Yule ambaye aliifunga funga akazichunga adabu za funga, ndio huzuiliwa shetani kutokana na kumpotosha mja huyu. Hiyo ndio maana ya kufungwa mashaitani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waqala alayhi salatu wassalam, walillahi fihi layla, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Ramadhan ana usiku khairun min alf shahr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayezuiliwa usiku huo, atakayeharamishiwa usiku huo bilqiyami wassalati walqiraa waldhikri walibadat, akashindwa kusimama qiyamul layl, akashindwa kusoma Qur'an, akashindwa kumtaja Allah, akashindwa kufanya ibada, akashindwa kuhuisha usiku huo, faqad hurim, bila shaka huyo ndo amezuiliwa khairi nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam, yubashiru ashabah, yubashiru ummatah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. يقول عليه الصلاة والسلام فيما روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب الجحيم وفتحت أبواب الجنة، غلقت أبواب الجحيم فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ولله وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, baada akiwa anawabashiria umma wake, anawaambia: idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, itakapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhan, ule usiku ambao mchana wake ilikuwa ni Shaaban, baada ghurubi shams, baada ya kuzama kwa jua na mwezi ukaandama, au ilikuwa ni 30 Shaaban ikazama jua. Fahadhihi al-laila, usiku huu anausemea Rasul alayhi salatu wassalam, sufidat ash-shayatin wa maradat al-jinn, hufungwa mashaitani na wale waliopetuka mpaka katika majini. Wa ghulqat abwabu al-jahim, na hufungwa milango ya moto. Falam yuftah minha babu, hautafunguliwa wowote katika milango ya moto. Wafutihat abwabu aljanna, na hufunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babu, na hautafungwa wowote katika milango. Wayunadi munadi, na hulingana wenye kulingana usiku huo. Wanasema ahlul ilm, nidaa hii imma min almalak, imma maneno haya yanayonadiwa anayasema malaika, au qalbul mu'min, au ule moyo wa muumini huwa unamwambia ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir. Ya baghi alkhair, ya talib al'amal wathawab, ewe mwenye kutafuta matendo mema, ewe mwenye kutafuta malipo kwa Allah, Aqbil ila Allah wa aqbil ila ta'ati, elekea kwa Allah, elekea kunako taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadha ash-shahr al-mubarak, ndani ya mwezi huu uliobarikiwa, aqbil, elekea kunako taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya baghi ash-sharri aqsir, ya murid ash-sharr amsik, jizuilie na shari, jizuilie na shari. Fahadha awanu tauba, hii ni sehemu, hiki ni chombo cha tauba. Ramadhan ni sehemu ya tauba, ni sehemu ya maghfira. Amsik min almaasi, jizuilie kutokana na maasi. Ya baghi ya shari aqsir, jizuilie na shari. Haya ni maneno yanayonadiwa usiku wa kwanza wa Ramadhan. Walillahi utaqa'u minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake anaowaasha huru na moto wa Jahannam. Wadhālika kullu layla, na nidaa hii, malingano haya yanalinganiwa kila usiku wa Ramadhan kwa yule ambaye ataka kheri, ndo muda wake ukiingia mwezi huo, na kwa yule ambaye anajiepusha na shari ndio muda wake wa kujiepusha na shari. Hizi ni bishara alizozitoa Rasul alayhi salatu wassalam, akiwabashiria masahaba zake, akiubashiria umma kwa ujumla wake, akiziandaa nyoyo kuukabili mwezi wa Ramadhan. Na nyinyi sasa hamjabaki kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhan isipokuwa ni masiku machache. Umejiandaaje na haya? Umepokeaje bishara kama hizi? Anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala fi Lataif al-Ma'arif, hadha al-hadith aslun fi tahni'ati an-nas ba'dhum ba'dha. Hadithi hii ni asili, ni sunna iliyothibiti juu ya kupongezana watu baadhi yao kwa baadhi yao, biqudumi shahri Ramadhan, kwa ujio wa mwezi wa Ramadhan. Thumma qala rahimahullah, wa kaifa la yubashsharu almu'min, na vipi asipewe bishara muumini, bifathi abwabi aljinan, kwa kufunguliwa milango ya janna. Kwa nini asipewe bishara muumini akashamir katika taa, akajifunga katika taa, akajiandaa katika taa, akadhamiria na kunuilia kunako ujio wa Ramadhan? Kaifa la yubashshar almu'min bifathi abwabi aljinan, hivi kuna bishara bora zaidi ya hii kwamba milango ya janna iwazi, itafuteni janna. Wa kaifa la yubashsharu almudhnib, na vipi asipewe bishara mwenye dhambi, bighalqi abwabi niran, kwa kufungwa milango ya moto, ambaye amemuasi Allah nje ya mwezi wa Ramadhan. Kwa nini asiambiwe ndani ya Ramadhan Allah tabaraka wa taala huifunga milango ya moto? Jitahidi kurejea kwa Allah, tubia kwa Allah tabaraka wa taala, milango ya moto imefungwa. Kwa nini asipewe bishara mudhnib? Wa kaifa la yubasharu al-aqil, na kwa nini asipewe bishara mwenye akili, biwaqtin fihi yughallu ash-shaytan, kwa wakati ambao hufungwa shaytan. Ni wewe na nafsi yako sasa, ni wewe na nafsi yako kunako kutekeleza taa za Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Faqad a'anaka Allah subhanahu wa ta'ala ila ta'ati, amekusaidia Allah kunako kuelekea kwenye taa yake, amewafunga mashaitani. Lilaqil ibra, kwa mwenye akili mazingatio, namna kutafuta radhi za Mola wake subhanahu wa ta'ala.
Hizi ni bishara adhima alizozitoa Rasul alayhi salatu wassalam. Panapatikana mtu kabla Ramadhan hunuilia na kudhamiria makubwa kwamba Ramadhan tahitimisha khitma kadha, Ramadhan tasaddaq kwa sadaqa kadha wa kadha, Ramadhan itasimama qiyam kadha wa kadha. Kisha namwingilia Ramadhan, anafanya tasahul, anazembea, anakuwa mvivu, anaacha aliyoyadhamiria. Ijalie Ramadhani hii inayokuja, kama Ramadhani hii huenda nyingine usidiriki. Ndio maana al-Imam Ibn Rajab rahimahullah akatwambia bulughu Ramadhan wasiyamu ni'matun adhima, kuifika Ramadhan na kuifunga Ramadhan ni neema kubwa sana. Liman aqadarahu Allahu azza wa jalla, kwa yule aliyemkadiria Allah azza wa jalla. Inaingia Ramadhan unazembea. Hakuna mwezi ambao utakuwa karibu zaidi na Allah na ukapata lengo la kuumbwa kwako zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Fa akhlisu al-ibada waghtanimu hadhihi al-fursa ya ibadallah, pakesheni ibada zenu, tumieni fursa hii adhima enyi waja wa Allah. Laqad kana as-salaf rahimahumullah yafrahuna biqudumi hadha ash-shahr, hufurahi kwa ujio mwezi huu, wayahmaduna Allah kathira, na humhimidi Allah kwa wingi. Bali as-salaf walikuwa na sha'nun adhim fi hadha ash-shahr al-mubarak, wana jambo kubwa ndani ya mwezi huu. Ukisoma tarajimul ulama, ukisoma sira, ukisoma tarikh, namna salaf walivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan na walivyokuwa wakipokea mwezi wa Ramadhan, sha'nuhum wa sha'nuna wadun wa wadi, jambo lao na jambo letu mbalimbali. Inapokelewa kwa Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, kana idha dakhala Ramadan taraka jami'a al-a'mal wa aqbala ila qira'ati al-Qur'an. Alikuwa Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala inapoingia Ramadhan huacha kazi zake zote, ana a'mal anafanya fi makasib wa talab ar-rizq, yatruku jami'a a'mali, anaacha kazi zake zote, wa aqbala ila qira'ati al-Qur'an, akielekea kuisoma Qur'an. Ndivyo alivyokuwa salaf. Kadhalika Ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, inapokelewa alikuwa akisema juu ya mwezi wa Ramadhan, innama huwa tilawatu al-Qur'an wa it'amu at-ta'am. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kisomo cha Qur'an, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kulisha watu chakula. Bali panapokelewa kwa Ibn Umar radiyallahu anhuma, alikuwa anapokuja msikitini kusali maghrib, muda ambao kwa ajili ya iftar huondoka na kundi la watu, hufika watu 100, akiwafuturisha ndani ya mwezi wa Ramadhan. Yut'imu at'am, akiwalisha watu chakula. Alifahamu hadithi ya Rasul, man fattara saima. Bali panapokelewa kwa salaf Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, alikuwa akimaliza Qur'an, yakhtimu al-Qur'an fi kulli lailatayn, akimaliza kuisoma Qur'an yote ndani ya misiku miwili. Siku wa kwanza juzuu 15, siku ya pili juzuu 15. Anaweza ashangae mwenye kushangaa, anamalizaje juzuu kwa muda wa siku mbili? Kama walishangaa hili la Sa'id ibn Jubair, Kwa nini usilishangae la Ash-Shafi'i rahimahullah alilitaja wanafunzi wake Ar-Rabi' kwamba kana Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala yakhtimu fi shahr Ramadan 60 khatma, alikuwa akimaliza Ramadhan mara 60, akihitimisha Qur'ani mara 60. Kigawa mara 60 utajua wewe namna gani umaliza Ramadhan kuisoma Qur'ani al-Karim. Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Akthar min hadha, hivyo ndivyo alivyokuwa salaf. Wewe waipokeaje Ramadhani? Hii Ramadhani yaja, hayazidi masiku 10 yaliyobakia, ni masiku machache chini ya masiku 10. Umejiandaaje Ramadhani? Kuweka polo la Mbeya ndani, kuweka mahindi ndani, kuweka maharagwe ndani, polo la viazi ndani. Hawakuwa hivyo salaf. Walijiandaa na Ramadhan kunako ibada, walishamir as-salaf. Na hivyo ndivyo Rasul alayhi salatu wassalam alivyokuwa akitoa bishara kabla ya ujio wa Ramadhan, ili watu wajiandae na Ramadhan. Ibadallah, masiku yenu haya yaliyobaki ni machache, tumieni masiku haya kujiandaa na Ramadhani. Masiku ya Ramadhani ni ayyaman ma'dudat, ni masiku yanayohesabika. La yazidu 30 yawma, hayazidi siku 30, ni 30 au 29. Ipokeeni Ramadhani, jiandaeni Ramadhani, tumieni Ramadhan kutafuta radhi za Mola wenu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma anqulna bil Qur'an min al bid'ati ila as-sunnah. Allahumma anqulna bil Qur'an min al bid'ati ila as-sunnah. Allahumma anqulna bil Qur'an